Akizungumza katika mkutano wa pili wa viongozi wa Guild katika Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda, Kenyatta alisisitiza umuhimu wa vijana katika kuunda mustakabali wa Afrika.
You as guild presidents and student leaders are not merely representatives of your peers, you are the trustees of tomorrow's Africa. Your leadership today will shape the governance structures of our nations tomorrow.
Alibainisha kuwa mataifa yaliyoendelea yanaanza kujiegemea zaidi, jambo linalolazimu Afrika kufuata njia yake.
They should recognize that our economies have become woefully dependent on the charity of foreign governments, and it is now the time to lay the foundation for self-sufficiency.
Kwa sasa, kiwango cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini Kenya kinasikitisha, kikiwa takriban asilimia 67 ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 34 hawana ajira. Takwimu hizi zinaonyesha changamoto kubwa inayowakumba vijana, huku zaidi ya vijana milioni 1 wakiingia sokoni kila mwaka bila ujuzi wa kutosha. Kijana mmoja kutoka kaunti ya Bungoma alionyesha kuunga mkono maoni ya Kenyatta.
Serikali ni vijana, kwa sababu Gen Z ndio mahali, kuna mahali ambapo watatufikisha, lakini sasa hivi wazee ni kama wamechoka na Kenya mzima. Inafaa watuondokee mbele, sisi vijana tuchukue uongozi, tujivunia kwamba inaongozwa Kenya mzima inaongozwa na vijana. Sisi kama Gen Z tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta.
Kenyatta pia alitaja vyuo vikuu kama mashine za mabadiliko, akiwaomba wanafunzi wajione kama wadhamini wa Afrika ya kesho.
Young leaders, as I conclude my remarks, I would like to recognize that universities like this are not just centers of learning, but they are incubators of change. They nurture values, ethics, and civic consciousness.
Mkutano huu ulikuwa hatua ya kuamrisha ari miongoni mwa viongozi vijana wa Afrika Mashariki, ukisisitiza jukumu lao kama wajenzi wa mustakabali wa bara lenye kujitegemea. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.